لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakukaribisha katika kipindi kipya katika msimu huu wa hija. Ingawa kwa sisi wa Tanzania hatutapata nafasi ya kwenda hija, lakini bado msimu wa hija ndio huu, na msimu wa hija una ibada nyingi ambazo tunaweza tukafanya, iwe umekwenda hija ama hukwenda hija. Yako mambo na ziko ibada mbalimbali ambazo tunatakiwa tuzifanye. Kwa hiyo kipindi hiki kitazungumza moja ya mambo muhimu, moja ya sunna muhimu katika Uislamu ambazo zinatekelezwa katika siku ya Idi al-Adha. Siku ya Idi al-Adha, ile siku yenyewe ya kwanza pamoja na zile siku tatu baadaye. Jambo lenyewe si jingine bali ni jambo la udhiya. Ni jambo la udhiya, kuchinja wanyama. Ndugu yangu mtazamaji, ibada hii ya udhiya ni ibada ambayo imefundishwa katika sheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitekeleza na masahaba wake wametekeleza, na yeye pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza kutekelezwa ibada hii kwa mafundisho mbalimbali ambayo yamekuja katika Uislamu. Lakini kabla hatujaanza kuingia moja kwa moja ndani ya vipengele mbalimbali vya kisheria vinavyohusiana na ibada hii, kwanza kabisa ni vizuri tukakumbushana, kwa sababu ibada ya udhiya ni ibada ambayo iko kila siku, watu wanaijua, wanaitekeleza, lakini kila mwaka lazima tukumbushane na tukumbushane baadhi ya sheria ambazo zinafungamana na ibada hii. Kwanza kabisa udhiya ni nini? Ibada hii ya udhiya maana yake ni kufanyaje? Udhiya wanasema wanaochuoni ni ma yudhbahu min bahimatil an'am fi ayami nahri taqarruban ila Allah ta'ala. Udhiya ni kile kinachochinjwa miongoni mwa wanyama wanaofugwa, wanyama wale al-an'am ambao huchinjwa siku ya Idi kwa ajili au kwa kutafuta kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mnyama ambaye anachinjwa siku ya Idi na ikawa nia ya mchinjaji Idi al-Adha, mnyama anayechinjwa katika Idi al-Adha, Idi ya mfungo tatu, mchinjaji akawa lengo lake ni kujikurubisha kwa Mola wake, kujipendekeza kwa Mola wake, kutafuta radhi za Mola wake, mnyama huyo ndio anaitwa udhiya. Na huyo mtu atakuwa ametekeleza ibada ya udhiya akichinja mnyama katika wanyama wale wa kawaida wanaofugwa, basi kwa nia hiyo huyo atakuwa ametekeleza ibada ya udhiya. Wanyama al-an'am ni wanyama wa aina gani? Wanyama wanaoitwa al-an'am ni wale aina nne ambazo zimezoeleka, ambazo ndizo hukumu ya maswala ya wanyama takriban yote yanaishia hapo mara kwa mara katika sheria. Ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hawa ndio wanaitwa bahimatul an'am, wanyama wa kufugwa. Hawa ndio ambao Muislamu anatakiwa achinje mmoja wao. Ukichinja mbuzi itakuwa sawasawa, ukichinja kondoo itakuwa sawasawa, ukichinja ng'ombe itakuwa sawasawa, ukichinja ngamia pia itakuwa sawa. Yoyote katika hawa utakayemchinja siku ya Idi kwa nia ya kutafuta radhi za Mola wako, Wewe utaitwa umetekeleza ibada ya udhiya. Fadhila za udhiya. Wanawachuoni wa Kiislamu wamelizungumza swala hili la hii udhiya, ibada ya kuchinja siku ya Idi, ina fadhila gani? Kama vile tunavyoona sijui saumu ya sunna ya sita umeelezwa fadhila zake, saumu ya Arafa zimeelezwa fadhila zake, saumu sijui ya nini imeelezwa fadhila zake. Je, hii swala la kuchinja fadhila yake ni nini? Wanawachuoni wakuta katika wanapolizungumza hili wanasema hakuna mafundisho yoyote yale ambayo ni sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayoonyesha moja kwa moja kwamba ibada ya udhiya ina fadhila 1, 2, 3. Hakuna. Na yote yaliyopokelewa ima yatakuwa ni mapokezi yake na ile mlolongo wake mpaka kutufikia sisi, kuna udhaifu hapo katikati kiasi ambacho ni vigumu kuamua moja kwa moja kwamba haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali yako mengine ni ya uongo kabisa, yametungwa na watu kuonyesha fadhila za ibada ya udhiya. Lakini sasa fadhila ya ibada ya udhiya inabaki tu sehemu moja. Kwanza, yani inabaki kwamba ibada ya udhiya ni ibada ambayo imefundishwa na imethibiti kwenye Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii tu inatosha kuonyesha kwamba kuna fadhila kubwa katika ibada hii ya udhiya, kwa sababu ingekuwa ibada hii haina fadhila, tusingehimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifanya, wala Mtume mwenyewe asingeifanya. Na siku zote popote pale ibada iliyoamrishwa lazima itakuwa kuna fadhila ndani yake, ima tumezijua fadhila zenyewe waziwazi tumeelezwa, ama hatujaelezwa, lakini tujue kwamba ibada yoyote tuliyofundishwa mafundisho yake yakathibitika kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jua ibada hiyo ina fadhila. Itutoshe tu sisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kwa mkono wake amechinja mnyama wa udhiya. Kitendo cha Mtume tu kinatosha kuonyesha fadhila za ibada hii. Kwa hiyo tunaweza tukazungumzia fadhila za ibada ya udhiya katika upande huu, upande wa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha ibada hii, akaizungumzia ibada hii, na yeye mwenyewe akaitekeleza ibada hii. Hiyo tu inatosha kuwa ni fadhila. Halafu baada ya kueleza kipengele hicho cha fadhila, tunarudi sasa katika kipengele cha dalili au ushahidi wa kisheria unaoonyesha kwamba ibada hii ya udhiya ni ibada iliyofundishwa katika sheria, kwa sababu kila ibada ndani ya Uislamu lazima iwe na mafundisho yake maalum, ima kupitia Qur'ani moja kwa moja au kupitia kwenye sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa udhiya mafundisho yake yaliyokuja maalum ni yapi? Kama tulivyosema kwamba Mtume alifundisha na yeye mwenyewe akafanya. Hebu tupate ushahidi kwamba Mtume kafundishaje kwa mujibu wa wanachuoni wanavyotuambia. Kwanza kabisa ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje pia kwa ajili ya Mola wako. Wanachuoni wa Kiislamu hapa takriban wote wanapoitafsiri wanhar, yani fasalli lirabbika wanhar, wanapoitafsiri aya hii wanazungumzia swala hapa ni swala ya Eid al-Adha, na ndio maana pia swala la kuchinja katika Eid al-Adha watu wanachinja baada ya swala na sio kabla ya swala. Watu wanachinja ukishamaliza kuswali ndio watu waende wakachinje. Ndio maana Mtume kasema, Mwenyezi Mungu kasema fasalli lirabbik wanhar, chinja kwa ajili ya Mola wako, yani swali kwa ajili ya Mola wako kisha chinja kwa ajili ya Mola wako. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia ibada ya kuchinja, japokuwa mazungumzo haya ya hapa ni ya ujumla. Mwenyezi Mungu anasema qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Anamwambia Mtume, sema kwamba hakika swala yangu, yani ninaposwali mimi, wa nusuki, na ibada zangu nyingine. Na wanaochuoni wanatafsiri nusuki hapa ni ibada ya kuchinja, lakini pia wengine wanasema inawezekana ikawa ni ibada nyingine zote zaidi ya swala, yani ibada zote zinaingia kwenye neno nusuki, lakini maana maalumu ya neno nusuki ni ibada ya kuchinja. Kwa hiyo sema Muhammad, hakika swala yangu na kuchinja kwangu na uhai wangu na kufa kwangu lillahi rabbil alamin, vyote hivyo ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika lahu, ambaye hana mshirika. Wabidhalika umirtu, na kwa sababu hiyo basi nimekubali kufuata amri au nimeamrishwa na nikakubali kufuata amri. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni Muislamu namba moja, na mimi ni Muislamu wa kwanza. Haya, hii ni aya ambayo inamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaambia wafuasi wake maneno haya. Na Mtume anapotakiwa afanye jambo, maana yake ni yeye pamoja na ummati wake. Na kama jambo litakuwa ni kwa ajili ya Mtume tu, basi mafundisho yataonyesha kwamba jambo hili ni kwa ajili ya Mtume tu na si kwa ajili ya watu wengine wote. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ibada ya udhiya ni ibada ambayo imethibiti ndani ya Qur'ani tukufu, kwa maana kwamba kuna ushahidi wa Qur'ani kwamba kuchinja wanyama siku ya Idi kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni ibada iliyothibiti na ndio hiyo ibada inaitwa udhiya. Lakini ukiangalia katika mafundisho ya Mtume sasa, ambayo anakuja kufafanua na kutafsiri hizo aya, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya kitendo hicho, kama anavyopokea Anas bin Malik, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Anas, dhaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bikabshaini amlahaini, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya udhiya, alichinja wanyama. Dhaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja mnyama au alifanya udhiya kwa kuchinja kondoo wawili walionenepa. Biyadihi, kwa mkono wake mwenyewe. Wasamma, na akataja jina la Mwenyezi Mungu. Wakabbar, na akaleta takbira, sema bismillah wallahu akbar. Wa wadaa rijlahu ala sifahihima, na akawa Mtume sasa ameweka mguu wake kwenye mbavu za wale wanyama anaowachinja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kondoo wawili. Hii sio kwa maana kwamba maisha yake yote Mtume alichinja makondoo wawili, lakini yani maneno anayoyapokea au mafundisho anayopokea Anas, yeye alishuhudia hilo kwamba Mtume kachinja kondoo wawili katika moja ya udhiya. Kwa hiyo hiki ni kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya, na ni sunna na sisi nasi kufanya. Na hapa ndipo tunaposema kwamba ubora na fadhila za ibada ya udhiya zinajionyesha wazi kwa kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufika hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo, sababu muda umetuishia. Insha Allah tutakuja kuendelea na haya na mengineyo katika vipindi vijavyo. Usikae mbali na runinga ya Africa TV Swahili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.